Mambo vipi mtazamaji wetu, kama kawaida EPL inarejea mara baada ya kupisha mapumziko ya mechi za kimataifa na weekend hii kutakuwa kuna mechi nyingi sana zitachezwa katika viwanja tofauti tofauti katika ligi kuu soka nchini England EPL. Lakini mchezo mkubwa ambao utaangaliwa na mashabiki wengi ni mchezo kati ya Arsenal na Liverpool, mchezo ambao kila mtu ana hamu ya kutaka kuushuhudia. Kwa hiyo niko mtaani, nimepita hapa nakutana na mashabiki wa Liverpool lakini na mashabiki wa Arsenal vile vile. Tutazungumzia kuelekea katika huo mchezo, vikosi vyao wanavionaje, kitu gani kiboresheke ili Arsenal ibuke na ushindi ama Liverpool. Kwa hiyo nitakuwa na shabiki wa Arsenal, lakini kwa upande wa uchambuzi nitakuwa na Blaza Jeff Lea kwa ajili ya kutupa utaalamu zaidi kuhusiana na huo mchezo. Mashabiki watatoa maoni yao kama mashabiki, lakini kwa upande wa uchambuzi kama nilivyokuambia, Jeff Lea atazungumza kwa nafasi yake jinsi mchezo unavyouona na performances za timu zote mbili katika mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo ungana nami kuanzia sasa. Mimi ni Mohamed Hussein, kama kawaida tunaanza moja kwa moja kukutana na shabiki wa Liverpool hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mmejiandaaje nyinyi Liverpool? Mmeteleza mechi mbili za hivi karibuni,
Ni kawaida kwenye kila game. Yaani kuteleza ni kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo tutarudi vizuri ili kushinda hii game ya weekend hii.
Sare na Brighton, lakini vile vile mmepoteza na West Ham. Na ukiangalia Arsenal kwa sasa wako kwenye fomu nzuri kweli kweli. Hii haiwatishi nyinyi Liverpool?
Na hapana, tusitetereka kwa sababu sisi ni timu kubwa.
Majeruhi.
Majeruhi wapo wengi sana.
Kwa hiyo unaamini Arsenal itakuwa mechi nyepesi sana kwenu?
Kabisa. Hiyo sina shaka kwa hilo.
Usiongee kishabiki, lakini tuongee mpira kama mpira.
Hapana. Hapana. Sina shaka kwa hilo.
Okay. Okay. Sasa mara baada ya kusikia maoni ya shabiki wa Liverpool, namgeukia Jeff Lea kitaalam, huo mchezo yeye anadhani utaamuliwa na wachezaji wa aina gani ama maeneo gani anaweza kaamua huo mchezo, kwa sababu kwenye mpira bwana kuna mabeki, kuna midfielders, kuna washambuliaji na kadhalika. Kwa ubora wa Arsenal kwenye mechi za hivi karibuni na kuteleza kwa Liverpool, hii inaweza kawa advantages kwa sana kwa Arsenal, Jeff.
Yeah, advantage kwa Arsenal ipo. Kwanza ukiangalia wao wanaonekana wako on form. Mara ya mwisho wakati ligi inasimama, tusisahau kwamba Liverpool alipoteza mbele ya West Ham United na Arsenal wao mechi yao walishinda.
Ndio.
Kwa hiyo kama tuna deal na current form utagundua kwamba Arsenal wao wanaonekana wako on form, lakini ukiangalia unajaribu kuchora mahali ambako labda battles zitakuwepo. Kwa mfano the way ambavyo goalkeeper wa Arsenal Aaron Ramsdale anaonekana yuko kwenye form sasa hivi na unapata taswira kwamba anaweza akawa ni kikwazo kwa the likes of kina Mo Salah, kina Sadio Mane, kina Diogo Jota kwa sababu Roberto Firmino hayupo. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo ambayo unayaona, lakini kwa upande wa Liverpool nao tunafahamu kwamba wana goalkeeper mzuri Alisson, wana defenders wazuri kina Virgil van Dijk na hawana ile injury crisis ambayo iliwakuta msimu uliopita. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nahisi Arsenal wanaweza wakawa na advantage nacho ni goalkeeper wao Aaron Ramsdale ambaye hivi karibuni kuna games kama mbili tatu hapa ambazo yeye ameshiriki actively kuwashindia Arsenal point kwa aina ya saves ambazo walikuwa wanazifanya.
Ukiangalia Liverpool katika mechi za hivi karibuni ukifanisha na msimu ambao walichukua ubingwa, nafikiri walikuwa wanaruhusu idadi chache ya magoli, lakini this time around msimu unaona kabisa kwenye defense yao wanaruhusu magoli kirahisi. Hili linaweza likawa ni advantage kwa Arsenal.
Ya, linaweza likawa ni advantage na unajua hii, Liverpool kwa mfano kwenye game karibu zote kubwa ambazo wamecheza, ukiondoa labda game ya Man United, zote wameconcede magoli. Kuna game against Chelsea, kuna game against Man City, lakini ukiangalia hata kwenye mechi dhidi ya timu kama Brentford, dhidi ya timu kama West Ham United, hizi, yes, even Burnley, hizi ni timu ambazo zime inflict maumivu kwenye defense ya Liverpool.
Burnley.
Na ni mechi ambazo Liverpool wameondoka huku wameconcede wastani wa mabao 3 kwenye kila mechi, lakini usisahau kilichotokea kwenye mechi ya Brighton pia ambayo Liverpool wana concede mabao 2, na hizi ni timu ambazo kikawaida utegemei kama zina forward line ya kuitisha Liverpool, kwa sababu ukienda Brighton pale wapo kina Neal Maupay, ukienda Brentford wapo kina Ivan Toney, ni timu ambayo imepanda daraja.
Brighton, yeah. Goli mbili
Kwa hivyo challenge inaweza ikawepo kwa sababu hata Arsenal ina attackers ambao wana uwezo, Pierre-Emerick Aubameyang, kijana bwana mdogo Emile Smith Rowe ambaye Hivi karibuni amepata nafasi kwenye timu ya taifa na anaonyesha uwezo wake. Huyu ni kijana ambaye Arsenal ilimwamini, kampa jezi kubwa, jezi nambari 10. Kwa hiyo hata yeye anaweza akawa sababu ya Arsenal kupata ushindi endapo atapata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Liverpool.
Huyu ni Jeff Lea amezungumza kitaalam zaidi, lakini narudi kwa shabiki wa Liverpool ambaye Mohamed Salah amekuwa mchezaji bora wa mwezi, goli pia vile vile, yuko kwenye form kweli kweli.
Yuko na form.
Unadhani katika mchezo huu ana nafasi nyingine ya kuendeleza ubora wake?
Ya, nafasi anayo kwa sababu yani ukiacha kutokufunga pia na assist. Kwa hiyo ni either afunge au assist. Hiyo lipo wazi.
Afunge au assist, hilo lipo wazi.
Yeah.
Unatabiri anafunga magoli mangapi?
Moja na assist moja.
Moja na assist moja. Okay, Mohamed Salah yuko kwenye form kweli kweli na kadri siku zinazidi kwenda tunamuona kama amezaliwa upya. Jeff, Mohamed Salah kwa sasa ukiangalia takwimu zake zinaonyesha kwamba ukichukua assist zake na magoli 17 plus assist plus idadi ya magoli aliyofunga, inawezekana pia akawa mwiba mkali kwa Arsenal.
Mo Salah ni mmoja kati ya wachezaji bora duniani kwa sasa hivi. Light kama angelikuwa anatoka kwenye timu ya taifa ambayo ina mfululizo wa matokeo mazuri, angeingia kirahisi kabisa kwenye dialogue ya Ballon d'Or kwa sababu anastahili. Ukiangalia aina ya magoli aliyofunga, kuna goli alifunga kwenye mechi ambayo waliwafunga Watford, kuna goli alifunga na kuassist kwenye mechi dhidi ya Man City.
Manchester City ndio.
Kwa hiyo na tumeona alifunga hat-trick kwenye mechi dhidi ya Man United Old Trafford. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa anasimama na kuhesabika kwenye big moments, na hata kwenye game against Arsenal nafikiri hilo linaweza likatarajiwa, na hata Arsenal pia kwenye mipango yao ya jinsi ya kuapproach huu mchezo, watakuwa wakiulizana ni jinsi gani tunaweza kumtumia mtu wa ziada labda kumzuia Mo Salah. Kwa hivyo kama na mara nyingi ndio hivyo kwamba ukimzuia Mo Salah unahesabika kuwa umefanikiwa pia kuizuia Liverpool.
Ukimzuia Mohamed Salah unahesabika kwamba umeizuia Liverpool. So kina Tomiyasu wana kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapambana kumzuia Mohamed Salah asizidi kukiwasha zaidi na kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya shabiki wa Liverpool, lakini vile vile utaalamu na uchambuzi kutoka kwa Jeff Lea kuhusiana na mchezo huo mkubwa kabisa ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Na nakukumbusha, hakikisha umelipia kifurushi chako cha DSTV kwa ajili ya kupata matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kimombo, Kiingereza kile. Kwa hiyo hakikisha unalipia kwa urahisi kabisa, unabonyeza nyota 150 53 alama ya reli ili kuhakikisha kwamba unapata matangazo haya moja kwa moja. Bwana, uliyemsikia shabiki wa Liverpool, na sasa tuko na shabiki wa Arsenal na amevalia uzi wake wa Arsenal. Ya, kwa hiyo yeye sio mtu wa chupli chupli, ubabaishaji. Yuko fit kabisa na anaamini timu yake inaweza ikafanya vizuri. Kaka, mambo vipi, unaitwa nani?
Safi, mimi naitwa Mohamed.
Mohamed wa jina wewe.
Ya,
Bwana, umependeza kweli kweli na uzi wako.
kama kawaida tunaga kazi mbovu siku zote.
Bwana, ubingwa upo maana mshaanza kelele hivi.
Kelele zilianza toka mwanzo wa msimu.
Mwanzo wa msimu.
Tuliambiwa toka tunaanza msimu huu watu walianza kelele. Lakini sasa hivi si wanaona taratibu tu.
Nyie hata muongei yani.
Hatuongei sisi, afu hata hatulingi. Taratibu tunakuja.
Sio kama gari la mkaa. Consistency nyie kidogo imekuwa changamoto. Muendelezo wa kile ambacho mnakianzisha kidogo inaonekana kinakuwa changamoto. This time around vipi?
Tumeanza vibaya, sasa hivi tunakuja vizuri. Arteta anairekebisha timu na sasa hivi tunaona matokeo. Hatujafungwa, tuna mechi 10 sasa hivi nahisi kitu kama hicho. Hatujafungwa, tumesuluhu, hatujafungwa. Toka tufungwe mechi tatu zile za mwanzoni hatujafunga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nadhani kuna mwendelezo mzuri. Hali ya kuwa tuna mechi ngumu, lakini na uhakika tutashinda.
Haya, Liverpool hawa mechi mbili wameteleza za mwisho. Mnakutana nao sasa na wakiwa na wachezaji wengi kidogo watakosekana kutokana na orodha iliyotolewa. Unadhani nyinyi mtakuwa bora katika eneo gani? Eneo gani mkiliboresha mnaweza mkawafunga Liverpool?
Liverpool, unajua Liverpool wana pace. Wana pace sana afu wanakuja kwa kasi. Kwa sisi, mimi najua mwalimu kwa alipo Arteta analifanyia kazi na anajua jinsi gani ya kucheza katika hiyo game na kuandaa wachezaji wake katika hiyo mechi. Na uhakika tutashinda na wachezaji wangu watatawala vizuri pale katikati. Aliyakuwa sijajua Partey sasa hivi anaendeleaje, lakini Xhaka nahisi anarudi. Anarudi na atakuwepo uwanjani, Tierney naye atakuwepo. Kwa wasiwasi uliokuwepo labda kwa Partey ndo nahisi anawezekana akakosekana hiyo mechi ya Liverpool. Lakini wengine wote tutakuwa tuko fiti na wataingia uwanjani. Na uhakika tutashinda.
Ana uhakika atashinda Mohamed, shabiki wa Arsenal.
Sasa Jeff yeye kwa upande wa utaalamu zaidi atatufafanulia. Mimi nataka kumuuliza kitu kimoja, Ben White na Gabriel. Wakati Ben White anaingia kwenye kikosi taratibu kidogo alikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kadri siku zinavyozidi kuenda unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa. Hata clean sheet Arsenal wanazitunza vizuri, mbali na kuwa na kipa bora, lakini ile partnership ya Gabriel pamoja na Ben White. Ben White alizungumzwa kuwa fedha aliyosajiliwa ilikuwa ni kubwa kutokana na uwezo wake na fedha, vitu vili tofauti. Unazungumziaje uwepo wake katika kikosi cha Arsenal na kuelekea katika huo mchezo?
Ben White ni mchezaji mzuri, na kikubwa kuhusu bei yake ni kwamba unajua huyu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, na siku zote kwenye soko mchezaji anapokuwa na umri mdogo hiyo itapandisha bei yake, kwa sababu inamaanisha kwamba ana resale value, kwamba anaweza akaja akauzwa baadaye na akaipatia timu fedha. Kwa hiyo hilo halina doubt, lakini pia yuko katika umri ambao anaweza akaimprove game yake. Kwa hivyo hajaja Arsenal pale kama mtu ambaye amekamilika, amekuja Arsenal kama mtu ambaye Arteta lazima afanye kazi ya kuimprove, kwa sababu hiyo ndio kazi ya makocha, na siku zote kuna mstari mwembamba sana kati ya lawama ambazo anafaa kustahili kocha kwa kushindwa kumdevelop mchezaji sawa sawa na ambazo anastahili kupata mchezaji, kwa sababu yeye ndio anawajibika pia kwa kipaji chake. Kwa hiyo mimi sina doubt juu ya uwezo wa Ben White, lakini kikubwa ambacho I believe, naamini ana uwezo wa kudevelop, kwa sababu ndio soka lilipo mahali ambapo unahitaji kuwa develop wachezaji. Kwa hiyo na sio yeye tu, hata Aaron Ramsdale, huyu ni mchezaji ambaye amehusika kwenye timu mbili ambazo zimeshuka daraja katika misimu iliyofuatana, Fulham pamoja na Sheffield United.
Sheffield United, yeah.
Lakini unaona kwamba kumbe uwezo alikuwa nao na labda ni wachezaji wa nafasi nyingine ambao walikuwa na mkaba. Umeangalia amekuja Arsenal pale, kuna defense nzuri mbele yake, Gabriel, yuko Tomiyasu, lakini hata mtu kama Ben White pia ambaye naye ni ingizo jipya kama yeye. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kama Arsenal watashinda, kama wakiwa na the right motivation ya kupata ushindi, ni wanahitaji big performance kutoka kwa Aaron Ramsdale, wanahitaji big performance kutoka kwa mtu kama Ben White. Na kwa mfano mchezo wa mwisho ambao Liverpool walicheza na West Ham, ulikuwa na blueprint sahihi ya nini cha kufanya ili uweze kuisumbua Liverpool. Tuliona jinsi ambavyo mabeki wa West Ham walikuwa na safa, kina Masuaku kwa kukabana na Mo Salah walikuwa kimzingira, lakini kazi ya ziada iliyokuwa ikifanywa na viungo kina Soucek pamoja na Declan Rice. Kwa hivyo hicho ndio kinahitajika kutoka kwa Arsenal kama watashinda. Na mbaya zaidi ni kwamba katika mechi 5 au 6 zilizopita za English Premier League, Arsenal hawajapata ushindi dhidi ya Liverpool. Ushindi pekee ambao wameupata ni kwenye mechi ya kikombe. Kwa hiyo kuna added motivation ya wao kujaribu kutafuta ushindi, kwa sababu historia inaonyesha hawajaifunga Liverpool hivi karibuni.
Historia inaonyesha kwamba Arsenal hawajawafunga Liverpool hivi karibuni kwenye ligi, lakini tofauti ya Arsenal ambayo ilipoteza mechi tatu za mwanzo, na ukiangalia katika ile orodha ya big match walizocheza, walifungwa, wamepoteza dhidi ya Manchester City, Chelsea, lakini vile vile nakumbuka kwa waliwafunga Spurs ambao ni derby, na sasa wanaelekea katika huu mchezo. Tofauti ya Arsenal ya michezo ile ya mwanzo na ya sasa ya Arteta iko wapi?
Nadhani wamerudi kwenye misingi kwanza kwa kuchezesha mfumo ambao ni mwepesi, ambao unaeleweka kwa wachezaji, lakini pia kulikuwa kuna wachezaji wapya. Unajua, ukimwangalia Tomiyasu alikuwa mpya, Ben White mpya, Aaron Ramsdale mpya. Kwa hiyo Sambi Lokonga, Tavares, wote hawa ni watu ambao walikuwa wanahitaji kupewa muda, wazoeane na wenzao.
Sambi Lokonga,
Lakini usisahau pia kwamba Arsenal imeanza msimu na mkosi wa kumkosa kiungo wao Thomas Partey ambaye alikuwa na injury. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yalikuwa yanachangia kama sababu, lakini hata ratiba pia ambayo walianza nayo haikuwa nzuri sana. Walikuwa wanakutana na timu nyingi ambazo inawezekana ingekuwa sahihi kwa Arsenal kuja kukutana nao baadaye zaidi. Kwa hiyo hiyo iliathiri mwenendo wa matokeo, lakini hata confidence ya wachezaji pia ilikuwa chini na walihitaji ile hali ya stability ambayo inaonekana kuja sasa hivi ili haya ambayo yanatokea yaendelee kutokea. Kwa hivyo let's hope for the sake of mashabiki wa Arsenal kwamba hii itadumu msimu mzima, kwa sababu hii ni timu ambayo pia haijachukua kikombe kwa muda mrefu, lakini ile progress ya taratibu inaanza kuonekana.
Kaka, mambo vipi?
Salama vipi yani?
Fresh kwema?
Salama kabisa.
Chelsea mko moto kweli kweli, lakini mchezo wa mwisho mmebana mbavu. Mnacheza na Leicester City ambayo kiuhalisia timu yoyote ambayo inacheza na Leicester City lazima iwe imejipanga kweli kweli. Unakionaje kikosi chako?
Unapozungumzia Chelsea kwanza unazungumzia mabingwa wa UEFA Champions League barani Ulaya. Sio? Unapozungumzia timu iliyokuwa bora barani Ulaya ni Chelsea moja wapo. Umeelewa sijui? Unapozungumzia Chelsea ni ambayo timu inaongoza ligi kuu Uingereza mpaka sasa hivi ambayo tunazungumzia. Chelsea iko vizuri. Chelsea katika mchezo ambao wa Jumamosi ambao anacheza saa 9:30, Chelsea ina hakika kuibuka na ushindi wa si chini ya goli 3 na kuendelea.
Si chini ya goli 3 na kuendelea.
Kuendelea, yani goli kuanzia goli 3 na kuendelea.
Safu ya ushambuliaji kidogo inaonekana sio, haikufanya vizuri kwenye mchezo wa mwisho. Lukaku ameanza mazoezi. Unategemea kitu chochote kutoka kwake?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea Chelsea haina majeruhi yoyote. Confirm hivyo. Mnaelewa sijui? Alikuwa majeruhi Lukaku, alikuwa Mount, hao wote walikuwa majeruhi. Hivi sasa ni washarudi wote na watakuwepo katika mechi ya Jumamosi.
Kwa hiyo Leicester 3.
Leicester 3. Na mkumbuke N'Golo Kante yupo na mechi hapa ya kufuzu hii Europa alikuwa hajacheza kutokana na Ufaransa walikuwa tayari washafuzu.
Qualification za World Cup.
Kwa hiyo atakuwepo wachezaji wote wa Chelsea ambao wapo. Na naamini na mbinu ambayo anatumia Thomas Tuchel, Chelsea ushindi ni kitu cha kawaida tu.
Leicester City miongoni mwa timu ambazo naweza nikasema msimu kama wanapanda na kushuka hivi kwenye baadhi ya mechi. Wanacheza na Chelsea ambayo Chelsea iko bora. Kuna nafasi yote ya Leicester kufanya vizuri katika huo mchezo?
Yes, nafasi ipo kwa sababu tusisahau kwamba ni Leicester ambayo imeifunga Man City bao 5 msimu huu. Na kwenye English Premier League tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hii mechi labda kwake ni nyepesi alafu kweli ikawa hivyo. Tumeona timu kama Brentford
Chelsea.
inaisumbua Liverpool, lakini timu kama Man United inakuwa dhaifu kwa Liverpool. Kwa hivyo hiyo ndio English Premier League. Na Chelsea kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na mazingira ya kutokuwa na performance bora mara zote, hata pale ambapo watashinda. Sasa kuna wakati hii itakuja kuwaathiri kwamba ipo siku hawatocheza vizuri na kitatokea kile ambacho huwa kinaikuta timu pale ambapo haichezi vizuri. Kwa hiyo na Leicester bado wana watu, ukiangalia mtu kama Jamie Vardy, kwa miaka au kwa misimu ya karibuni hivi hakuna mshambuliaji ambaye amezifunga timu kubwa kwa rate kama ambayo amekuwa akiwa nayo Jamie Vardy. Ukiangalia kuna mtu kama Kelechi Iheanacho, lakini kuna watu kama kina Youri Tielemans, na Leicester amekuwa na hiyo kawaida ya kuwa timu ambayo haitabiriki, kwa sababu hata kwenye fainali kwa mfano ya kombe la FA kwenye against Man City wote tulikuwa tunaamini kwamba Pep anakwenda kuchukua lile kombe, lakini Leicester wakashinda.
LFA, yeah.
Lakini hata kwenye Community Shield pia tulikuwa tunaamini kwamba Leicester hawatakuwa na ubavu wa kuifunga Man City mara ya tatu mfululizo, na hilo likatokea, na kwenye ligi wakaifunga tena Man City.
Man City.
Kwa hiyo hizi mechi kubwa tunaweza tukakaa hapa tukazungumza kwamba Chelsea wako vizuri na wakawa vibaya kwenye mechi hiyo, the same way ambavyo watu walikuwa wanazungumza kwamba Liverpool ni timu ambayo haijafungwa kwenye Champions League. Yes, walikutana na timu kubwa kama Atletico, lakini wakaja kufungwa na West Ham ya David Moyes, kwa sababu hiyo ndio English Premier League ilivyo. Cha kutabiri, nahisi Chelsea hatoshinda hii mechi.
Tuna mechi kama mbili hivi tumekula goli 7. Umeona? Yaani na Ole mpaka sasa tunashindwa kumuelewa, yani anataka nini? Timu ishuke daraja ama timu ifanye vizuri, lakini tunashindwa kumuelewa. Yaani mantiki yake mpaka sasa hivi ni nini? Lakini kama mimi ningekuwa labda na uongozi pale, mfano pale Manchester United, kwa mimi nikishamtimua kitambo tu, sina shida naye.
Kwa hiyo mchezo huo unauonaje?
Kwa mchezo huu wa Jumamosi ni mchezo ambao ni sio mwepesi kwa Manchester, kwa sababu Manchester ilivyo sasa hivi tofauti na ile tunayoizoea sisi kwamba
Mmezoeaje? Kwa sababu mna struggle kwa miaka mingi kidogo.
sawa, lakini sio kwa hizi mechi ambazo ndogo ndogo. Tuna sometimes tunakuwa tuna uhakika kupata, tukitoka hapa tunaenda tupata matokeo sehemu fulani. Ila naamini Manchester ni timu ambayo sio kuebezi sana. Unaweza ukasikia leo kafa, kesho kafa, kesho kashinda, kesho tena kafa. Unaweza mkakaa mechi mbili mmekufa. Yaani hadi sasa hivi ni pressure tu. Hatuna matokeo yote ya kueleweka.
Kwa hiyo wewe uamini ushindi kwenye mechi hiyo ya weekend?
Sina asilimia yoyote na kuamini ushindi.
Hawa mashabiki wa Manchester wana ukiwasikiliza ni watu ambao wanaishi kwa matumaini sana. Maana leo kashinda, kesho kafa. Bwana Jeff, umemsikia shabiki akisema hivyo kwamba timu haieleweki, na of course hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na mtazamo huo huo au una mtazamo tofauti.
Nimemsikia shabiki mwenzangu kwa sababu na mimi ni Man United. Of course yuko sahihi. Man United wamekuwa na matatizo na hata mimi pia naamini kwamba matatizo hayo yanaanzia kwa kocha na bench lake lote la ufundi, maana hayuko peke yake.
Lakini mimi pia pamoja na hayo naamini kwamba Man United wana uwezo wa kushinda mechi dhidi ya Watford. Lakini sasa nitarudia kauli ile ile ya kuzungumzia inconsistency ambazo huwa zinatokea au surprise ambazo zinatokea kwenye ligi kwamba hii ni Watford ambayo kwenye karibu mechi zote imefungwa huku wao wakiwa hawafungi goli hata moja, lakini ni Watford hiyo hiyo ikaja ikashinda kwa mabao 5 walimfunga Everton kwa mabao 5.
Walimfunga ni Everton
Kwa hivyo huwezi kujua nini ambacho kitatokea, lakini kwa unless labda kuna mazingira ya fulani kukosekana, fulani kukosekana au wachezaji kuwa wamerudi kutoka kwenye international break bila kurejea kwenye viwango vyao, lakini naamini kwamba wana kila kilicho cha kutosha kuweza kushinda mchezo huu, kwa sababu hata kwenye international break kwa mfano si wote walikuwa wanahusika na timu zao za taifa. Watu kama Mason Greenwood, Anthony Martial, mtu kama Marcus Rashford, kina Dean Henderson, David De Gea hawakuwa wanahusika na timu yoyote ya taifa, kwa hiyo wamepata muda wa kupumzika, na inawezekana Man United wakawa kweli wanahitaji mabadiliko ya benchi la ufundi kwa maana ya coaching staff, lakini sidhani kama ni wabaya kiasi cha kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo huu dhidi ya Watford.
Kina Bisaka.
Watford wamekuwa moja kati ya timu ambazo haziko kwenye form, wana matatizo makubwa sana kwenye idara yao ya kutengeneza magoli, kwenye kufunga, na ndio maana leo hii walimfukuza kazi kocha wao na wakampa kazi kocha Claudio Ranieri. Kwa hiyo pamoja na matatizo ambayo United wanayo, lakini bado naamini wana vitu vya kutosha kushinda hii mechi.
Pamoja na matatizo yote ambayo United wanayo, wana nafasi ya kushinda hiyo mechi. Cha mwisho kwa timu yako United.
Cha mwisho kwa kusema kwamba sawa Watford kwamba ni wabovu, wamemfunga Everton, wanashindwa kutengeneza nafasi. Timu mpaka inamfunga mtu goli 5, nafasi goli wameweza kutengeneza. Na sio kubezi sana kwamba Manchester atamfunga, Manchester walivyo wanajulikana. Wale wakasema leo akamfunga timu ndogo, washangaa anafungwa na timu ndogo afu timu kubwa kaenda kamkazia. Umeona? Lakini kwa kusema kwamba Watford washindwa kutengeneza nafasi, sisi wameshindwa kufanya nini? Sina imani sana. Wao pia wana watu. Ndio maana akatoa kocha wakaweka kocha. Imado waweze kwamba kuimprove, kwamba kujitoa sisi tumekosea wapi? Au sisi kwa nini tumekuwa hivi? Waliweza kupata nafasi kuendelea kwenda juu na wao wanataka kutoka chini kwenda juu. Ila kwa Manchester ilivyo, sidhani kama kutakuwa na matokeo ya ushindi. Mimi siwezi kuipa asilimia mpaka sasa hivi.
Kwa Manchester ilivyo, yeye hawezi akaipa asilimia yoyote. Shabiki wa Man U akiwa na kilio chake. Sasa kama Ole angekuwa anatusikia huku sisi Tanzania, basi angekuwa na sijui angekuwa anaishi vipi. Kwa hiyo umewasikia mashabiki wa Man U, umewasikia mashabiki wa Arsenal, Liverpool, Chelsea wamezungumzia michezo yao, na Jeff Lea amezungumza kwa upana kabisa kutokana na kile alichokiona kutokana na timu zote zinavyocheza, ubora, makocha na kadhalika. Sisi tunahitimisha hivyo kwa leo. Siku nyingine tena tukutane, lakini nakukumbusha pia endelea kulipia kifurushi chako ili kuweza kupata matangazo haya mubashara kabisa kwa kiwango angavu kabisa HD kupitia DSTV unaweza kushuhudia michezo hii. Lipia kirahisi tu kwa kubonyeza nyota 150 53 alama ya reli ili kupata matangazo haya vizuri kabisa, either kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza. Mimi ni Mohamed Hussein, leo nilikuwa na Jeff Lea. Wiki iliyopita nilikuwa na George Ambangile. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa kuletea watu mbalimbali ambao ni ma-influencer wa DSTV kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu nchini England, EPL. Kwa heri kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.